Dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Muda mfupi uliopita selection za kidato cha tano zimetoka, na kama tulivyoona changamoto kubwa inaulizwa ni link ya kuweza kufikia hayo majina. So ndani ya video hii inaenda kuonesha hatua za kuweza kufikia shule yako au kuona kama umekuwa selected au la. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Na matumaini yangu kwamba utakuwa unatumia smartphone au kivinjari chochote chenye uwezekano wa kuingia kwenye internet. Utachotakiwa kufanya kwenye simu yako, utawasha data na utaingia kwenye search engine, na mi always ninatumia hii Google Chrome. Najua kila simu ina Google Chrome, kwa hiyo utaiclick Google Chrome. Kuna link ambayo niliweka kwenye video ya kwanza na kwenye hii video pia nitaiweka hii link ambayo itakupeleka moja kwa moja. Ndani ya video hii, kwenye hii link nitaipaste hii link hapa, then nita search. Sawa? Hii linki inakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye ili eneo ambapo inasema uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha tano na vyuo vya kati. Ukizumu utaona hapa kuna first selection 2024, na hapa utaiclick hiyo first selection 2024, na kitakachofuata itafungua mikoa yote Tanzania nzima. Itategemea wewe mtihani wa kidato cha nne ulikuwa wapi au ulifanyia sehemu gani. Kwa mfano tuchukulie kwamba ulifanyia labda mkoa wa wapi? Tuchukulie mkoa maybe hata Mwanza. Baada ya hapo utachagua halmashauri shule yako ilipo. Hapa kuna sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo utachagua labda tuchukulie ni labda halmashauri ya Ilemela Manispaa. Kwa hiyo ukifungua halmashauri hiyo itafunguka. Mtandao kwa sababu watu wengi wanafungua, kwa hiyo unaweza ukadelay kidogo. Ukifunguka hivi utafungua shule zote ambazo ziko ndani ya hiyo manispaa ya Ilemela. Kwa hiyo hapa wewe utachagua ni shule gani ambayo wewe ulifanya mtihani. Tuchukulie kwamba labda shule yako ni Bwiru Girls. Kwa hiyo ukifungua unaona kwamba bado hakuna nanili, inaonyesha kwamba wanafunzi kutoka shule ya Bwiru Girls bado haijawa uploaded, lakini hii ndio sehemu ambapo utatumia kuweza kuaccess hiyo nani yako. Tuchukulie labda shule ya Sanya, nafikiri unaweza ukaona watu ambao wamekuwa selected wanaenda shule gani. Unachofungua ni kwamba namba yako ya mtihani, majina, umechaguliwa kwenda shule gani, taasisi unayoenda kama ni kombi gani, boarding utakuwa iko shule au chuo kilipo ni Sengerema Mwanza. Nafikiri unaweza ukaona. Kwa upande wa Bwiru Girls hapa naona bado haijawa uploaded. Sawa, Bwiru Girls Secondary naona hapa hakuna kitu chochote. Lakini ukiangalia shule zingine watu wamekuwa selected vyuo na sehemu ambazo wamechaguliwa. Unaweza ukabadilisha, labda tuchague mkoa mwingine, labda tutafute mkoa wa Kigoma. Sawa. Mkoa wa Kigoma unachagua halmashauri, labda ulifanyia halmashauri ya Kigoma Ujiji. Sawa, unatafuta shule ambayo ulifanyia mtihani. Sawa, shule ambayo wewe shule yako labda iko hapo. Ukichagua shule yako, kwa niangalie shule moja hapa, labda tuchukulie ni Mlole Sekondari. Ukifungua utaona wanafunzi waliosoma, namba yako utaiona pale, lakini pia utaona umechaguliwa kwenda sehemu gani. Hii ndio namna ya kuweza kuona selection za kidato cha tano, na nitaweka link ili uweze kufika haraka kwenye shule yako. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.